Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametoa wito kwa Watanzania kuzungumza na kusoma lugha ya Kiswahili kwa kuwa lugha hiyo ni fursa ya kiuchumi duniani. Waziri Mkuu ametoa wito huo wakati alipofungua maadhimisho ya Siku ya Kiswahili Duniani yaliyofanyika katika ukumbi wa Chuo cha Polisi Zanzibar, na kusema kuwa Watanzania wana nafasi ya kuwa walimu kwenye nchi mbalimbali ambazo zimeingiza katika mitaala yao somo la Kiswahili.
Sasa hivi Waganda wanajifunza Kiswahili na wanazungumza Kiswahili. Kwa hiyo Kiswahili ni lugha ambayo kwa sasa ni fursa na inazungumzwa duniani kote. Inafundishwa kwenye vyuo vikuu vikubwa duniani. Inatumika katika kupeleka mawasiliano kwa wananchi kupitia redio kubwa kubwa duniani. Kwa Watanzania ambako ndio chimbuko la lugha ya Kiswahili, kwetu ni fursa ya kiuchumi.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu amewaagiza mawaziri wenye dhamana na lugha ya Kiswahili, Ofisi ya Rais TAMISEMI, mawaziri wa elimu kwa pande zote za Tanzania bara na Zanzibar kuweka mikakati iliyo wazi ya kukuza Kiswahili na kuweka motisha kwa vijana wanaofanya vizuri shuleni.
Na kutafuta nafasi za ajira huko. Hii sasa inaenda kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, kazi, ajira na vijana, ofisi ya makamu wa pili wa rais, sera na uratibu na baraza la wawakilishi, kuhakikisha kuwa naandaa mpango wa kutafuta nafasi za kufundisha Kiswahili nchi mbalimbali ili Watanzania waweze kwenda kufundisha huko. Hiyo itakuwa motisha moja kubwa na nzuri.
Naye Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Balozi Pindi Chana amesema kuwa lugha ya Kiswahili imeendelea kukua kwa kasi duniani, ambapo takwimu zinaonyesha kuwa takriban watu milioni 500 wanatumia lugha hiyo.
Kinaendelea kukua kwa kasi sana. Redio nyingi za nchi mbalimbali zinatumia Kiswahili ikiwemo BBC, Radio Vatican, Voice of America, Deutsche Welle, Radio Moscow, Radio Japan, Radio Fransa, Italia na kadhalika.
Kwa upande wake, Waziri wa Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo Zanzibar, Tabia Maulidi Mwita amesema kuwa Baraza la Kiswahili Tanzania BAKITA na Baraza la Kiswahili Zanzibar BAKIZA yanaendelea kuhakikisha yanaikuza lugha ya Kiswahili.
Na ushahidi wa hayo, Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi tu tulipokuwa Algeria, wakati tumewasindikiza timu ya Young Africans, tulikutana, Mheshimiwa Waziri Mkuu oye, tulikutana na waziri wa vijana, utamaduni, sanaa na michezo wa Algeria, na miongoni mwa mambo tuliyokubaliana ni namna ya kukisambaza Kiswahili, ikiwemo kuchukua walimu hapa na kuwapeleka nchini Algeria, na hilo limekubalika na waziri mwenzangu alilisimamia hilo.
Mimi ni Alfred Kavishe na hii ni Daily News Digital. Endelea kutufuatilia uwe wa kwanza kuhabarika kwenye matukio mbalimbali yanayojiri ulimwenguni kote.